Sasa twende kwenye swala la Rwanda. Unasema Rwanda kuna ukabila, lakini watu wanawalaumu Wahutu bure tu. Wewe una habari gani mpya ambazo
Ya. Kwanza ijulikane kuwa fundamental, msingi wa kupindua Rwanda ulianzia katika huyu Museveni.
Aliifanyaje ndio akaipindua Rwanda?
Museveni alipokuwa amekimbia, amemkambia, Museveni alikuwa mwanafunzi wa Obote system kule Kampala. Na wakati huo Obote alipopinduliwa na Amini, Museveni ni watu walikuwa wamekuwa wale NASA General Service wakali sana katika Uganda. Yeye akakimbia akaenda Tanzania. Alipoingia kimbia kwenda Tanzania, Nyerere Obote akamwambia Nyerere, nisaidie kijana hii. Ni watu ambao watakamata policy ya kesho, muongozi wa kesho. Ni watu wanaelewa, wanakataa ukoloni. Nyerere alimsaidia, akamtia chuo kikuu. Chuo kikuu akaingia pale, akisoma sheria hakupata zile marks zinazotakiwa. Akatolewa hapo akaenda kupelekwa Chuba, akasoma akarudi. Lakini kwanza alipitia katika mkono wangu katika recruitment. Akaenda Chuba akarudi. Aliporudi ikafika wakati Waganda wameamini kuwa wapindue serikali ya Amini. Ni wengi ambao siwezi kuwahesabu, wengi tu. Lakini oda waliopewa na office ya kijeshi ni kwamba kile Muganda anayetaka kujiunga na siasa ya kumpindua Amini awe na watu wake wa kusema hawa 50, hawa 100 watanisaidia, wananiunga mkono. Sasa Museveni ni Mtusi. Pale Kagera pale Kitengule, mahali Watusi walikimbilia enzi zile, walikuwa wanaibiwa sana ng'ombe zao na Wahutu kutoka Rwanda. Nyerere akatoa oda kuwa hao watu wafundishwe milishia, wajue kukamata bunduki, wajilinde wenyewe pale, sina jeshi ya kuwapeleka huko kuwalinda. Wakafundishwa wengi tu. Na Mtusi wakati huo alikuwa ni pumbavu, hakubali kuwa Mhutu yoyote anaweza kumuongoza yeye. Mtu aliyowaambia Watusi kwamba hawa mnao wadharau ndio wenye ujuzi kupita nyinyi. Sasa wakati ya kujiwakilisha pale Msasani, Museveni alikuwa na watu wake 100, ambapo akaenda tena Kitengule huko akapata zaidi ya 300. Jeshi lake lilikuwa kubwa kupita. Museveni alikuwa amesoma kabisa kabisa namna ya kuipindua Uganda iwe serikali ya kiujamaa.